Yeah, what's up, what's up? Natumaini kwamba una enjoy life kupitia channel yako pendwa ya habari zote kwa kula zilizokula TBS ya maana kuna Social Networks. Yeah, unasubiri nini mpaka sasa hujaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata zinazokula TBS ya maana kuna Social Networks. Call me Papi Prince Mosha aka Rajas Mosha, bidigidigi sitaki tena. Nikirudi kwenye business ambayo imeniweka mpaka hapa na mpaka sasa unaweza kunisikiliza mimi, cha kwanza kabisa ningependa nikukumbushe kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana, kisha kwamba una pump up volume, yani unaongeza sauti ya device ambayo unaitumia. I don't know unatumia PC, unatumia smartphone au unatumia TV. Hakikisha kwamba una pump up volume ili uweze kunipata kiufasaha na kiurahisi zaidi, nikiwa naongozwa na wadhamini mbalimbali. Pia nisiache kumsahau mtu fulani hivi ambaye ni amazing, ambaye anaweza kunifanya mpaka hapa niwepo, nikimzungumzia mtazamaji ambaye ndo wewe hapo ambaye unaweza kuniangalia. So ni wadhamini tu mbalimbali. Nikirudi kwenye business kiufasaha zaidi ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na duniani, ulimwenguni kwa ujumla. Kwa sasa ni msanii ambaye anavuma sana, ni msanii ambaye ameanza sana kwa kasi na mpaka sasa kasi yake haijaisha na nguvu yake ni ile ile. Nafikiri kwamba unanielewa haswa ninayemzungumzia. Nikisema ni mmoja kati ya wale watani wa jadi, nafikiri pia unanielewa haswa nikimzungumzia Simba Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu D, Chibu Dangote. Yeah, nafikiri kwamba unanipata kiufasaha zaidi. Na pia msanii huyu ameweza kupita na wanadada wengi sana ambao kama nikimzungumzia Zari, nikimzungumzia Wema, nikimzungumzia Penny, lakini kuna mwanamke fulani hivi au mwanadada fulani hivi ambaye ameweza kumgusa moyo kiplani hivi ambaye nikimzungumzia Tanasha. Na kama ulikuwa umfahamu au mjui Tanasha, ningependa nikupe background yake kidogo. Ni mrembo fulani hivi kutoka nchini Kenya ambaye ni video vixen na pia ni mwanamitindo kiasi fulani hivi kiplani, na pia sifa yake nyingine katika sifa zake tatu huwezi kuacha sifa yake moja ambaye ni mtangazaji katika redio mbalimbali, na redio ambayo anafanya kazi kwa sasa ni redio ijulikanayo kwa jina la PNG. Ni redio ambayo ina trend sana nchini Kenya, inapita masafa yake mpaka nchini Marekani, ikiongozwa chini ya uongozi fulani hivi wa balozi la Uswizi, na nikizungumzia Switzerland. So ni mwanadada ambaye pia ni mchapakazi. Kati ya wanadada ambao Diamond ameweza kupita nao akakutana na mwanadada mchapakazi ni kuhusiana na Tanasha, huwezi kumsahau. Basi msanii wa muziki Diamond Platnumz alisema kuwa mpenzi wake Tanasha atakuwa na program kupitia Wasafi TV. Wasafi TV ni channel ambayo television ambayo inaweza kuongozwa, ni kituo cha matangazo ambacho kinaweza kuongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz, yani yeye ndo big boss pale. Diamond Platnumz alisema kuwa mpenzi wake huyo ambaye ni mtangazaji na huwa anakuwa busy sana kutokana na kuendesha vipindi vyake kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi katika radio ya PNG nchini Kenya, ambapo aliendelea kusema kwamba aliweza kuongea na Tanasha na akakubaliana kwamba baada ya kumaliza vipindi vyake vya Jumatatu mpaka Alhamisi, siku ya Ijumaa atakuja kukinukisha dude hapa mjini Bongo na ili kuweza kuwakera watu fulani vya ambao huwa wampendi. So hayo ni maneno tu ambayo Platnumz aliendelea kuyaongea, na maneno haya aliyaongea kuwa Tanasha atakuwa na program kupitia Wasafi TV, alisema Diamond Platnumz, na ilikuwa ni kupitia chombo fulani cha habari ambacho ni online TV, ilikuwa inaitwa DZM Online. So mimi sina la ziada, ulikuwa nami Papi Prince Mosha aka Rajas Mosha, hashtag vidigidigi sitaki tena. Unaweza kunifollow kule social networks mbalimbali, kimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Instagram kule natumia jina moja tu, Prince Mosha _255. What more can I say? I'm out, yo. Bye bye.